Afternoon. Likitoka hapo kwenye usawa likaingia zaidi upande wa magharibi, ikawa linakotoka ni mbali kuliko linakokwenda, limebakisha masafa mafupi kuzama kuliko masafa ya kuchomoza, adhuhuri imeshaingia. Kwa Kiarabu inaitwa zawal. Hiyo ndo zawalu shamsi, kupinduka jua au kukengeuka jua au kuseguka jua. Kwa neno jingine duluk. Ndali ndio Mwenyezi Mungu ameisema katika sura Isra, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Simamisha sala kwa kuseguka jua. Kiswahili cha zamani cha kuseguka. Kuseguka manake kutenguka kwenda zaidi upande mmoja. Ila ghasaqi llaili, mpaka totoro la usiku. Ghasaq ni totoro. Totoro manake ni kiza ambacho kama hakuna taa au mwangaza wowote wa kuwashwa, huo ni kitu, ndio totoro. Ila ghasaqi llaili, mpaka totoro la usiku. Wa Qur'an alfajri, na kisomo cha alfajiri. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hakika kisomo cha alfajiri kimekuwa kinashuhudiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo duluk, jua likishaseguka, likishasogea kutoka katikati kwenda upande wa pili wa magharibi, tayari hapo nini? Adhuhuri imekwisha ingia. Na alama yake ni kwamba sasa kivuli cha kitu chochote kitakuwa kimeelekea upande ule ambao jua limetoka. Kama jua limetoka mashariki, kile kivuli kitakwenda mashariki, hakitaondoka pale chini ulipokikanyaga. Kwa sababu sasa jua linakupiga upande mmoja, kwa hivyo kivuli kinakwenda upande mwingine. Adhuhuri itakuwa imefanyaje sasa? Imeshaingia. Kwa hivyo uwe na saa, huna saa, umesikia dhana, hukusikia dhana, hiyo ni adhuhuri. Jua limeshakuwa karibu na upande wa magharibi zaidi kuliko upande wa nini? Wa mashariki. Na hii inasaidia kwa sababu unaweza kwenda mahala hakuna misikiti, halafu ikawa na saa zao na zako kimajira tofauti, na hakuna Muislamu wa kumuuliza. Unaweza ukalikuta Waislamu lakini ndio hawa hawa waraba stempu. Unamuuliza bwana, wakati wa dhuhuri ushaingia, shehe, tafuta shekhe huko, mimi si shekhe. Haya, huwezi kufahamu. Kwa hivyo ni vizuri kuzijua zile natural signs, alama za kimaumbile za nyakati za sala, zitakusaidia zaidi siku zote. Adhuhuri itakuwa imeingia, na adhuhuri itaendelea mpaka kivuli cha kila kitu kitapokuwa mara mbili yake na ziada. Yaani kile kivuli kinakwenda na urefu mpaka ule urefu unazidi kile kitu chenyewe mara mbili, halafu ikazidi kidogo. Aghalabu kwa huku kwetu inakuwa saa 9 na dakika 35, na wakati mwingine mpaka saa 10 kasoro dakika 10, inategemea na majira. Lakini kivuli kitakuwa mara mbili ya kile kitu chenyewe na ziada, hapo adhuhuri itakuwa ishatoka. Siku moja nilimfahamisha mtu, tulikuwa tumekaa barabara ya Amani, nikamuuliza, huu mti ulioko hapa huko pembeni tukiukata tukauangusha kama ulivyo, yani kutoka shina ukaanguka hivi hivi kama ulivyojibwaga ya kulala, hichi kilele kitafika katikati penye tuta pale? Akaambia ndio kinafika. Sasa je, ikiwa kivuli chake kimezidi pale, kimefika mpaka upande wa pili madukani huko, itakuwa alasiri imeshaingia. Yaani kwa maana ungeukata ule mti ingebidi upime mara ngapi? Mara mbili. Ushei hapo adhuhuri imeshatoka, alasiri imeingia. Umeme unaweza kuzimwa, uka adhana uzisikii na msikiti iko mbali, unategemea mabomba na saa yako mbovu. Ikiingia alasiri, alasiri itakwenda mpaka jua lizame.
Bado alasiri unayo. Kwa hivyo kama ni 10 kasoro dakika 10, 10 kasoro robo, utakwenda nayo mpaka saa 12 na robo, alasiri bado ipo. Lakini haipendelewi kuichelewesha alasiri mpaka jua likawa halina nguvu tena, unaanza kuhisi baridi baridi, pana mwangaza, wewe hujasali bado alasiri, uko tu unacheza mpira. Karaha kubwa sana. Na wakati jua linazama ni haramu kuswali. Na magharibi itapatikana baada ya jua kuzama lote, likaingia ndani lote, isibaki hata kichumbwi. Kichumbwi ni ncha, kama mtu vile anajisaidia halafu kinyesi kikawa kigumu, wakati mwingine kina tabia ya kuchungulia chui, halafu kikarudi chui, kile kinaitwa kichumbwi. Au wakati mwingine mtu kajisaidia akamaliza kinyesi, anataka kunyanyuka akasikia tena, akakaa kitako kikatoka chui, kiasi cha ncha kidole hivi, kichumbwi kinakaa juu pale. Kama umejisaidia kwenye mabondeni kinafika juu, kinatengeneza kofia kile, ndui, kile ndo kichumbwi. Sasa jua lizame lote, lisibaki hata kichumbwi, hata ncha, lote, totally, completely sunset. Ndio magharibi inafanyaje? Inaingia. Na huo ndio wakati wa kufungua katika mwezi wa Ramadhani, ndio wakati wa kupata futari huo unaanzia hapo, na ndio magharibi inapoingia. Lakini magharibi ina wakati mdogo sana. Magharibi likizama jua linaacha utandu mwekundu. Unaona kule upande wa magharibi kuna wekundu wekundu hivi, athari za jua, ule utandu mwekundu unaendelea na magharibi mpaka unatoka ule, unakuja utandu mweupe, kuna kwa kweupe kama kumewaka taa hivi, bado magharibi ipo hiyo. Lakini kikianza kuingia kiza moja kwa moja sasa lisha ishaingia, ndio ghasaqi laili, totoro la usiku, hamuonani mpaka muwashe taa. Pale magharibi pale mnaweza kuonana onana, ingawa mwangaza ni hafifu. Sasa mpaka unapokwisha mwangaza ule wa maumbile, kikaja kiza sawa sawa, lisha ishaingia. Mara nyingi katika wakati wa mapema sana ni saa 1 na dakika 35, lakini wakati mwingine inakwenda mpaka 2 kasoro dakika 20, wakati mwingine 2 kasorobo, inategemea na hali ilivyo. Lakini kiza kishaingia, inaingia lishai. Lishai inakwenda, baadhi ya wanazuoni wamesema ila thuluthi laili, mpaka 1/3 ya usiku, yaani saa 4 ndio 1/3, kwa sababu ukichukua usiku masaa 12 ukagawa kwa 3 utapata ngapi? 4. Kwa hivyo wako waliosema mwisho saa 4 usiku kusali lishai, ingawa kauli hii haina nguvu sana, lakini wengi wamesema hivyo kwamba kusali lishai mwisho saa 4. Lakini wengine wamesema mwisho saa 6 na dakika 1 unapokatika usiku nusu kwa nusu, basi lishai haisaliwi tena, kwa sababu wakati ule unaanza wakati wa sala za usiku. Salatu laili zinaanza saa 6 na dakika 1, baada ya nusu ya usiku kumalizika ndo zinaanza salatu laili, kwa sababu ile aya inasema kwamba inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Quran. Kwa hivyo wakasema ikifika nusu usiku zinaanza sala za usiku. Kwa hivyo tena lishai saa 6 imekwisha. Na wako waliosema mpaka iadhiniwe alfajiri ya kwenda kusali, sio alfajiri ya kuamsha daku, ndo lishai inapotoka. Ipo kauli hiyo na ndio inofanywa kazi sana, kwamba lishai hata saa 10 za usiku hujaikosa, bado unayo. Kama ulilala mfano ndio hii Ramadhani, umesali magharibi, umekwenda umepiga futari, umevimbiwa, umejitupa kwenye kochi, watu wanaingia wanatoka, wametizama ma TV wamezima, wewe unapiga mashuzi tu puu puu, umekuja kuamka saa 9 saa 10 za usiku, hujasali lishai, bado una nafasi, muda ambao kwamba haijaadhiniwa adhana ya alfajiri. Hii ndio kauli inayofanywa kazi na wanazuoni wengi sana. Tumegusa nyakati za sala leo, tumezungumza adhana, tumezungumza udhu kwa mbali, lakini bado udhu tunataka kuueleza kwa kirefu.
Na adhana zinatakiwa ziendane na nyakati, kwa sababu adhana hasa kumwita mtu msikitini ifanyike unapoingia wakati. Suala la kusali linaweza likapishana. Wengi wameweka wastani wa dakika 10 kutoka adhana mpaka sala zipita dakika ngapi? Dakika 10. Isipokuwa magharibi. Wakasema magharibi haina dakika 10. Adhana ikimalizika unaomba dua ya adhana, unakimu, mnasali. Na wako waliosema magharibi kiasi cha kusali mtu rakaa 2 hafifu. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa anasali rakaa 2 hafifu baada ya salati al-maghrib, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimruhusu kufanya hivyo. Na ndo baadhi ya misikiti zamani tunakumbuka misikiti mingine ikishakusaliwa magharibi, ikishaadhiniwa magharibi, utaona watu wanasali rakaa hizi mbili nyepesi, alafu ndo wanakimu wanasali. Sawa. Lakini baada ya dhuhuri panaweza pakapita dakika 10, nusu saa, dakika 45, saa nzima. Kama katika madhhabi ya Hanafi wao wanatumia dakika 45 kutoka adhana mpaka sala. Ikiadhiniwa dhuhuri wanakaa dakika 45. Unaweza kwenda ukafikiri watu washasali, kumbe bado. Isipokuwa magharibi hawatumii muda mrefu sana, lakini alfajiri wanaadhini halafu wanakaa dakika 45. Kwa hivyo kama wameadhini saa 11:15 alfajiri, saa 12 ndio watasali kamili. Ukishasali sala alfajiri katika dhehebu la Hanafi kwenye misikiti yao, ukitoka nje kweupe, jua tu halijachomoza, kiza kimekwisha. Magharibi ndio hawachukui muda mrefu, dakika 3 5. Lishai ndo kabisa, kama imeadhiniwa saa 1 dakika 35 wanakwenda kuisali saa 2:15 wakati mwingine hivyo. Na Uturuki ndio wanafuata dhehebu hilo. Uturuki ukisikia adhana alfajiri, wewe ingia chooni, piga mswaki, kama kuna chupi zako chafu fua, zianike pale. Kama unataka kuweka sawa masharubu na nini, au mtu mzima uko chini kazongwa na kichaka, nyoa, safisha, maliza. Kama kanzu yako haijapigwa pasi, piga pasi, maliza. Vaa viatu hujang'arisha kiwi, piga kiwi, ng'arisha, nenda msikitini, sali raka mbili, kaa kitako, kuna robo saa ya kumsubiri tena imamu aanze kusalisha. Lakini ukitoka hapo hakuna kurudi kulala, ni kwenda kazini moja kwa moja. Ndio maana wale jamaa baada ya sala alfajiri Waturuki hawalali, hakuna kulala tena baada ya sala alfajiri. Na kule misikiti yao ni mikubwa, halafu wana masanduku yana funguo na namba ya ufunguo na namba ya sanduku namna moja, na funguo zile zinakuwa mbili, moja imewekwa mbele huko zimefungiwa na moja ndio iko pale kwenye sanduku. Ukifika unafungua sanduku, unatia viatu vyako, unatia briefcase yako ya kazini, ukitaka na simu na chaji, vyote unavitia mle ndani, na buti zako pa unatia, alafu unafunga, unakaa nao ule ufunguo wako, unasali, unaweka mbele. Ukimaliza unakwenda kufungua, unatoa vitu vyako, unarudisha ufunguo pale pale, unakwenda zako kazini. Ikitokea ufunguo ule umepotea au nini, au umekutumbukia chooni au wapi, unatoa taarifa kwa imam mbele, unaulizwa namba ngapi sanduku lako, namba ngapi? Kama unalikumbuka unatafuta ufunguo wa akiba, unafungua. Kama ulikumbuka, wanasubiri watu wote wachukue vitu vyao, itakuwa lile sanduku ambalo halijafunguliwa ndio lako, wanajua namba ngapi, wanakwenda wanafungua na kupa vitu vyako. Unaionaje system hiyo? Tutaiweza sisi Wazanzibari na uzembe huu tuliojaa nao? Msikiti kama huu ungekuwa na system kama hiyo ingependeza kweli eh? Pana masanduku 200 300 pale, kama masanduku ya posta ya zamani yale, na namba na funguo, na nyingine zimekaa akiba huko. Mtu anatia anafunga, anakuja zake kusali huko mbele, akitoka katoka na vitu vyake moja kwa moja anakwenda zake kazini. Adhana ndani ya wakati, lakini sala unaweza ukachukua muda mrefu kidogo, muhimu haijatoka wakati wake. Lakini wastani huku kwetu ni dakika 10. Wastani misikiti mingi baada ya adhana zinapita dakika 10 na wengine 5 tu. Kwa magharibi hata hizo 5 hazifiki. Anatoka kuadhini mtu unamwona moja kwa moja mguu mosi mguu pili mpaka kwenye ikama. Sawa, kwenye magharibi si tatizo kubwa sana. Kwa hivyo hizo nazo zitizamwe katika nyakati za sala. Nafikiri kwa leo imetosha hapa. Kama kuna maswali yoyote yanayotaka kuulizwa kuhusu sala kwa kiwango hichi, basi yaulizwe inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, uwanja kwenu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nakuja katika masuala hapa ya swala. Katika imamu anaposwalisha, tuseme anaposoma
Sawa, swali lako limekwenda mbele kidogo, kwa sababu kama tutafata hizi kwa ajili ya kuzungumza sala, somo lilokuja litazungumza sasa namna ya kuingia kwenye sala kuanzia takbiratul ihrami na suratul Fatiha na kila kitu. Kwa hivyo ningependa sana uliweke akiba hilo, na Mungu atupe afya na uzima, darasa inayofuata tulizungumze. Naam, mwalimu hapa.
Sheikh Salah wetu, mimi nataka nigusie kuhusu swala la kujua tofauti kati ya khushui na kuzingatia, kwa sababu kwenye kuzingatia nimeona kwamba kuna swala la kujua tafsiri ama lugha maana.
Ndio maana ile kusudiwa.
Sasa nataka nijue hii tofauti hii, manake wengi wetu sisi lugha inatupiga chenga.
Ndio.
Manake ukijua lugha angalau kidogo utapata kujua kitu hii tafsiri, lakini sasa lugha hatujui. Sasa je, tutajuaje na ni vitu gani ambavyo vinaleta hayo mazingatio yenyewe ya kwenye swala?
Jazakallah khairan. Mwingiliano baina ya unyenyekevu kwenye sala na mazingatio. Kwa kweli mambo haya yanaingiliana. Unyenyekevu wa kweli kabisa na uliokuwa imara unapatikana kwa mazingatio. Upo unyenyekevu usiokuwa na mazingatio unapatikana, lakini si mzito kama ule wenye mazingatio. Nitakupa mfano mmoja haupendezi sana. Mtu akaenda kwa mganga wa kienyeji anakuwa na unyenyekevu mkubwa sana, na pengine yule mganga wa kienyeji pale anaweza kusema maneno wale hayafahamu. Qamar, Utarid, Shams, Suhal, Mushtara. Buruji hii imeingiliana na kawakibu hapa, napata kuja na nuhsi kwa sababu ya ayami nahisatin. Wewe utakuwa pale kwa unyenyekevu, lakini ufahamu anachosema. Buruji hii imeingiliana na kawakibu, sijui na hivi, ufahamu lolote. Lakini kwa sababu umeambiwa umekwenda kwa mganga anapiga ramli na nini, utakuwa umekaa kwa heshima pale na khushui, lakini una mazingatio gani pale? Hufahamu. Unajua tu mimi nina shida hapa na ndio inashughulikiwa hii. Au umekwenda wewe una kesi, umemtafuta wakili. Sasa wakili kakaa anashauriana na wakili mwenziwe pale yupo, bwana, hii kesi hii ni manslaughter, na advocacy yake hii very difficult ya akhi. Unaona wanasema Kiingereza mara unatia Kiswahili mara nini, wewe unatikisa kichwa, unaona unajifanya pale mnyenyekevu, lakini hujui kinachoendelea. Watoto wakija wageni wanazungumza lugha nyingine kabisa, mbona tulieni pana wageni, utaona unanyenyekea, lakini anaozungumza hawayafahamu. Kwa hivyo unyenyekevu unaweza kuja bila mazingatio, lakini mazingatio hayaji yakaacha kuleta unyenyekevu. So mazingatio ndio lengo. Ngoja ngoja, tumefahamiana vizuri hapo? Mazingatio ndio nini? Ndio lengo. Sasa tuongeze mazingatio kwenye sala kwa kufahamu angalau yale yanayosomwa kwenye sala. Si lazima ujue Kiarabu chote cha kuzungumza, lakini basi hata alhamdu, hata tahiyatu, hata subhana rabbiyal azim wa bihamdi na subhana rabbiyal ala, rabbi ighfirli warhamni wansurni wasturni waafini wa'fu anni, Allahumma hadina fi man hadaita, assalamu alaikum wa rahmatullah. Usijue maana yake, angalau ujue yale maneno ya swala, ili yale mazingatio yako yapatikane mle. Imamu atasoma sura ndefu, huwezi kujua yote, lakini angalau basi al-Fatiha unayosoma mwenyewe uweze kuizingatia. Kwa hiyo tunachozungumzia mazingatio ya kuelewa, si lazima kujifunza Kiarabu chote, lakini yale yaliyokuwa ndani ya sala angalau mtu afahamu maana yake. Hiyo ndio itajenga khushu. Na ujue kwamba umesimama mbele ya Mola wako na kwamba we humuoni, lakini yeye anakuona. Ikishakuwepo maana hiyo, itaingia na kutoka kwenye kichwa. Baadhi ya nyakati utakuwa hata uhisi kama Mungu anakuona. Unaweza kuwa unasali na saruni na mtu mzima akanyanyuka, anawika kokoriko ndani ya sala. Kama ungejua Mungu anakuona, ungeweza kusimamisha mtu mzima ndani ya sala?
Lakini ndio wakati mwingine hali zinakuja tofauti, lakini angalau tujitahidi, kwa sababu ikiwa hali imekuja tofauti ukakosa mazingatio, utaondoka katika orodha ya wenye kuacha sala. Utakuwa umehudhuria, umesali, huna dhambi za kuacha sala, lakini sala yako itakuwa ina thawabu ndogo pengine, lakini kuna siku ikipanda itakuwa na thawabu kubwa. Ni kama biashara, ndugu yangu, kuna siku unauza unapata faida nyingi, kuna siku unauza unapata faida kidogo, kuna siku unarudisha thamani, kuna siku unaandika tu nilikwenda kufanya biashara, lakini hamna kitu ulichopata. Hii iwe kidogo kazi ndio hiyo. Nyuma yake kule.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi swala langu nauliza kuhusu hii adhana hii.
Ndio.
Niliwahi kupata mzozo mara moja msikitini, kuna maalimu mmoja alikuwa anamsawazisha mwadhini, anasema kwamba hii adhana alfajiri hii as-salatu khairu minan naumi inatakiwa iletwe mwanzo, sio ile ya swala. Ile adhana ya mwanzo ndio inatakiwa itume hii, lakini ile adhana ya swala moja kwa moja haitakiwi useme maneno hayo. Niliwahi kupata mgogoro msikitini. Alafu umetufundisha hapa swala la kuzijua nyakati za asili. Sasa iwapo kama umekwenda katika nchi ambayo mazingira yake jua watu hawalijui, utaweza kuzijua vipi hizo nyakati?
Sawa. Tumesema jambo lenyewe la as-salatu khairu minan naumi lilitumika katika mwaka wa mwisho wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala halikuwa utaratibu wa kila siku, na lilikuwa lina sababu yake maalum. Kwa hivyo mjadala wote huo kwamba adhana ya kwanza, adhana ya pili, wala hauna uzito wowote kuliko kuwa hilo jambo lenyewe lilitumika katika kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaumwa, wala halikuendelea tena. Na ndio maana mpaka leo ukaenda Maka na Madina ambako kaishi Mtume, Maka kazaliwa, kafia Madina, hakuna salatu khairu minan naum, hakuna adhana hata moja inayosema salatu khairun minan naum, alikozaliwa na alikozikwa. Sasa mjadala unakuwa hauna uzito hauna uzito. Mjadala kama huo jaribuni kujiepusha nao. Lakini kuhusu nchi ambazo majira yake hayasomeki kama tulivyozungumza juu ya kuzama jua na kuchomoza jua na kukaa katikati na kupinduka, ziko nchi duniani hazisomeki majira yake kwa namna hii tuliyoisema, nakubaliana na wewe. Na hizo ni nchi aghlabu zilizokaa katika ncha ya kaskazini ya dunia, kwa kijiografia na Kiingereza inaitwa North Pole, na nchi zilizokaa katika ncha ya kusini ya dunia zinaitwa South Pole, yani hiyo sehemu inaitwa South Pole, yani ncha ya chini ya kusini na ncha ya kaskazini, ambao hawa katika mwaka wana miezi mitatu ya jua tu usiku na mchana kweupe, na wana miezi mitatu ya kiza tu usiku na mchana kweusi. Katika mwaka kuna miezi mitatu ya mwangaza na miezi mitatu ya kiza, halafu tena miezi sita iliyobaki ndio wanakwenda kama sisi. Inategemea.